Rejelea hapa kaunti ya Nairobi ni kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imemheshimisha kinara wa ODM Raila Odinga kwa kubadilisha jina la barabara ya Mbagathi. Sasa barabara hiyo itaitwa Raila Odinga Way. Kulingana na mwakilishi wadi wa Makongeni Peter Imwatok ambaye aliwasilisha hoja hiyo katika bunge, viongozi shupavu wanastahili kutambulika wakati wangali hai na wala sio wanapoaga dunia. Mwanahabari wetu Kimani Githuku na taarifa hiyo.
Kubadilishwa kwa majina ya barabara hapa jijini Nairobi kumeshuhudiwa mara kadha wa kadha mwaka huu. Wakati huu ikawa ni zamu ya kumtambua na kumheshimisha kinara wa ODM Raila Amolo Odinga.
Baada ya bunge ya kaunti ya Nairobi kupitisha hoja ya kubadilisha jina la barabara hii ya Mbagathi, Wakenya wameweza kutoa maoni kadha wa kadha.
Mimi hiyo ni raha yangu nikisikia hii barabara imebadilishwa jina. Kitambo ilikuwa Mbagathi na ikabadilishwa Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio raha yetu, tutamkumbuka nayo akituacha. Hiyo ni mzuri yetu kabisa, hata sisi tunafurahia. Hiyo ndio maendeleo.
Vile imebadilishwa jina, sijaona kama ni mbaya, ni vizuri, watu watakumbuka nayo hiyo kiongozi Raila.
Mimi naona hii barabara hiyo jina tu ingebaki Mbagathi Highway juu kuweka Raila Odinga hiyo ni kumsifu.
Vilevile kwenye mitandao ya kijamii, Wakenya waliwasilisha maoni yao, huku wengi wakionekana kushangilia hatua hii, akiwemo naibu gavana wa kaunti ya Nairobi Ann Kananu. Mwakilishi wadi wa Makongeni Peter Imwatok, ambaye aliupeleka mswada huu kwenye bunge la Nairobi, alisema kwamba viongozi shupavu wanastahili kutambulika wakati wangali hai na sio wakati wanapoaga dunia, huku akisema kuwa Raila alileta mabadiliko ya demokrasia na maendeleo ya uchumi wa taifa hili. Kando na hayo, itakumbukwa kwamba barabara hii ipo katika eneo bunge la Lang'ata, eneo ambalo Odinga alihudumu kama mbunge kutoka mwaka 1992 hadi mwaka 2007.
Nimekaa Kibera muda mrefu. Wakati hii barabara ilikuwa mbaya, Raila ndio alileta watu wakakoroga hii barabara ikawa mzuri vile iko hivi. Hata vile ameita jina yake, mimi naona ni sawa, kwa sababu ni kitu ambao unaweza zipitisha. Raila ndiye alisimamia wakati wa Kibaki wakiwa pamoja.
Kwa sasa kibango hiki kimefunikwa huku uzinduzi rasmi ukitarajiwa hivi karibuni. Kinara huyu wa ODM amewasili nchini hii leo kutoka miliki za Kiarabu, huku akitarajiwa kufanya ziara ya siasa katika kaunti ya Nyandarua hapo kesho, akitaka idhini ya wakaazi ya kumwezesha kuwa mwenyeji wa tano wa ikulu ya Nairobi. Yote 9, 10.
Kama gava imeona vizuri waibadilishe ikuwe tu hivyo hiyo jina, hiyo bado ni sawa, bado tutajaribu kuadapt. Unajua mimi sitabadilika, hata jina ikibadilika, njia haitabadilika, njia haitaweza kubadilika, so tutajaribu kuadapt.
Kimani Githuku, KTN News.
Na mtazamaji, katika makala ya Mirindimo, kiongozi wa Ford Kenya Moses